Kupatia ushuhuda wangu, unaweza unaona kamwili kangu hapa. Mimi nimesema kamwili kangu, ila zamani nilikuwa mnene. Hata watu ambao watu wanakutana sasa hivi wananishangaza. Magoma, mbona sasa hivi mbona kama umekuwa mtoto? Nasema nimenenepa sana. Yaani kunenepa kwangu ile nilivyokuwa nimetaka kulea mwili, maana yake nilisahau kwamba yupo Mungu, maana yake nilisahau kwamba yupo aliyenitoa gizani, ambaye amefanya hii leo kusimama madhabahuni kukuhubiria wewe. Nilikuwa nimenenepa, nilikuwa nimejaa, nilikuwa na nyama nyama, sio nimekufa. Lakini sasa nilipomgeukia Mungu, nikasimama kwenye maombi, nikaenda sehemu moja. Hivyo unajua kufungwa, unajua kufungwa hivi, unajua kufungwa, kufungwa na giza, unajua. Haleluya, haleluya. Nikaenda sehemu moja, nilikuwa nafanya kazi mahali pale. Kipindi hicho mimi I'm not professional teacher, sijasomea hiyo, lakini huwa tunafundisha kama mambo yale pale. Kwa hiyo siku hiyo nikapata bahati ya kwenda kufundisha chuo kimoja cha VETA. Nimefika pale, wanakwambia hiki chuo mabosi wanakuja kuzindika kila mwaka unapoisha, lazima waje hapa, anawaambia msitoke nje. Bwana Yesu asifiwe. Nimefika pale, nikaulizia kanisa liko wapi kwanza, lipo mbali. Aise, tuna raha tunaisali karibu na kanisa, tuna raha sana. Yaani kanisa lilikuwa mbali, nikasema nitaenda kanisa lingine lipo jirani, sijui kanisa gani, sema naenda kwenye kanisa langu. Yaani sitaki kubadilishwa, naenda kule kwenye hii ilipo hii inaitwa nini? Yes. Nimefika pale, yaani wanafunzi wale wa chuo wana mapepo, hivi mnafahamu mapepo? Kuna mtu mmoja alikuwa anasali pale, yaani alichukulia ni kawaida. Kipindi hicho nilipokuwa chuo mimi nikaanzisha, nikatafuta, nikasema nataka nitafutie wanafunzi watatu, nikaanzisha kikundi kangu kama maombi. Kwa tukaendelea kumsimu, walioanza kutokewa na mapepo, nikasimama nikasema hamna mapepo tena. Nilihubiri Injili, yaani nilisimama kuhubiri Injili pale chuoni. Watu walienda kufunguliwa wengi, watu walienda kukombolewa wengi. Mtu anakuambia, unamuuliza mko ngapi? Tuko 821. Tumekuja kufanya nini? Tumekuja kuchukua uhai wake. Tuliwasha moto ambao sio kawaida. Yaani nikapata na wale wanafunzi kama sasa adui lazima atakuja, msikae kimya. Wale vijana wakaendelea kumwomba Mungu, akatokea rais wa chuo akaweka programu yote wanafunzi. Yaani tena mimi sikuweka, mimi sina sikumshauri mimi. Saa 2 ile pepo walikuwa na maombi ya kwa pamoja kabla hawajaanza kusoma. Saa 2 kamili mpaka saa 2 na robo nikasema Mungu ashukuriwe. Bahati mbaya zaidi, yaani hiyo ni dogo sawa, aliyeenda mahali pale hajawahi kuoa, hayupo hata hivi. Nimeanza mimi mwaka jana, mkuu wa chuo, mwingine tena ametoa mahali, mwingine ametangaza uchumba juu. Ni baraka ambazo tumeenda kufufua, tumeenda kufufua yale. Kingine zaidi, wakati tupo tunakula msosi, niko nakula na mkuu wa chuo, nikaanza kumwambia habari za Mungu. Tulikuwa tunabishana sana na habari za Mungu, nikasema utanitafuta, na mimi ndio slogan yangu, utanitafuta, kwani tunatembea na Mungu. Unakuwa ujasiri kwanza. Naenda kulala pale, mtumishi wa Bwana akasema na kesho naenda kanisani.
Unaenda kuomba ni Bible study? Nikasema hapana, nataka nije kwako. Uje kwangu. Nikasema acha kunitania bwana, maana nimezoea kunitania sana. Yaani watumishi wa Mungu tunatania. Yaani pale asubuhi mimi nimelala, ile tunawahi ile Sunday school, amekuja kuniamsha mimi, nimeshajiandaa, twende. Unachelewa sana, twende. Nafika pale mchungaji anamkaribisha, akasema muongoze sana ya toka. Namuongoza tena mimi mwenyewe mchungaji, mkuu wangu. Bwana, piga magoti hapa. Kwa nazungumza ya kwamba katika unapokuwa umejawa na nguvu za Mungu, nguvu za Roho Mtakatifu, lazima uwe na ujasiri. Huwezi kubadilisha familia yako, maisha yako. Huwezi kubadilisha kila kitu pasipokuwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa maana ya kwamba, yaani ninachozungumza ni kwamba tunapokuwa watumishi wa Mungu tusiogope kinachotufelisha sisi tufanane na wale tuna hofu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mtumishi wa Mungu lazima tuamke. Ni wakati sahihi wa kuamka sasa. Wokovu uliokubalika na wakati uliokubalika ni sasa, inatakiwa tuamke. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya.
Unaweza kujiuliza mwenyewe, tangia nimeokoka mimi nimeleta watu wangapi kwa Yesu? Nimeweza kuamka, nimesimama mara ngapi madhabahuni? Nimeweza kuamka, nimefagia mara ngapi kanisani? Nimeseboa kanisani mara ngapi uwanja? Nimeenda kuhubiri mara ngapi? Nimeenda kuishuhudia familia yangu mara ngapi? Kumbe ni wakati sahihi wa kwenda kuwakumbusha na wazazi wako.
Hey. Yaani tuseme kwamba Mungu wetu na nguvu vijana. Vijana, vijana. Sasa hivi tunakubali kuamka. Hatukubali kuamka, unanyosha mkono. Mimi sikubali kuamka.
Una mapepo. Lakini kama unataka kubadilisha mwenendo wa kiroho, mwenendo wa maisha yako yaliyojawa zinaa, yaliyojawa uasherati, yaliyojawa mambo ya kiroho, yaliyojawa mambo ya giza, ni wakati wa leo ya kwamba sasa Bwana inatosha, nimeamua nikukimbilie wewe, maana kwako ndiko kuna uzima, maana kwako ndiko ninaenda kufunguliwa kwenye hizi pingu nilizofungwa. Maana hata Paulo na Sila walipofungwa pale gerezani hawakukaa kimya, hawakunung'unika, kwa sababu Kutangaza Kristo, kutangaza huduma yake, kutangaza matendo yake. Na ndio maana siku ya leo anakuwa anashangilia mambo yaliyo makuu aliyofanywa na Bwana Yesu. Ninakwambia ya kwamba kama hujashangilia mambo ya makuu ya Bwana Mungu wetu, Mungu aliye hai, Mungu Simba kabila wa Yuda, mabadiliko ni sasa, uamko wako ni sasa, usingizi wako ukatae. Simama na Bwana, simama na Mungu, simama na Yesu, atakuponya ndugu yangu. Simama na Yesu, atakutoa kwenye shimo hilo ndugu yangu. Simama na Yesu, atakuokoa, atakuokoa, ukabadilishe ukoo wako uliofunika kwa ajili ya kwamba msipate kusimama. Haleluya, haleluya. Ninakwambia kwamba wakati uliokubalika ni sasa, si wakati wa kujiuliza tena, kama ilivyozungumzwa kwenye vitabu vya Biblia, ilivyozungumzwa kwenye vitabu vya Matendo, Wakorintho wa pili amezungumza ya kwamba wakati uliokubalika ni sasa. Ni wakati gani? Sio leo, ni wakati wa sasa, sio jana, ni jioni, ni wakati wa sasa.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu wanamtumikia Mungu vizuri sana, lakini kuna wakati viwango vya kiroho vinapungua, imani yao inashuka, kwa sababu wamekuwa ni watu wa kutazamia matokeo ya haraka, ni watu wa kutazamia miujiza ya haraka.
Ninakwambia kwamba miujiza haiji hivi hivi, miujiza haiji hivi hivi. Muujiza aliyotenda Musa kwa Farao haukutokea hivi hivi, uliandaliwa, na ndio maana hailikuwa ni rahisi Farao kuachilia wana wa Israeli. Hauji hivi hivi, lazima usimame, lazima uteseke, lazima yani
Wokovu, ukiona mtu anasema wokovu ni raha, ni kweli wokovu ni raha, lakini una sehemu yake. Sehemu yake ni kama hii tunayokuhubiri. Ni lazima utumie gharama kama walizozitumia wakina Petro, ni lazima utumie gharama kama ambazo Paulo alitumia. Paulo alifungwa, yaani akatelekezwa kabisa baharini kwenye kisiwa kimoja, lakini licha ya kutelekezwa, Paulo hakukata tamaa. Paulo hakusema labda nijitose tu kwenye maji nife. Aliendelea kumsihi Mungu mpaka wakati ukafika, Paulo akasema, nimevipiga vita, imani nimeilinda. Muujiza wako upo, muujiza wako upo.
Haleluya, haleluya.
Yani ya kwamba kwa nini lazima tutumike, ni wakati sahihi, lakini zaidi ili kuenenda zaidi katika roho na si kupata matendo ya mwili. Ukisoma Wagalatia 5:16. Bwana Yesu asifiwe. Tuenende kwenye roho, tuamke, tuenende kwenye roho. Leo kuna mafundisho mengi sana, kuna mafundisho mengi sana, yaani watu ambao wamejawa.